Kipindi yenye Dr. Rigathi Gachagua anatuchezea si mzuri. Dr. Rigathi Gachagua, wacha Rigathi Gachagua, wacha kucheza kipindi na maisha ya Wakenya. Wacha kuabduct watu wa kwenyu, alafu unawekea serikali. Serikali ili kuondoa kwa serikali, na uliambiwa ukae nyumbani. Baada ya miaka 10 ukuje usimame. Baada ya miaka 10 Wakenya wakikubali watakupatia uongozi. Nikiingia kwa kingpin ya Wajaluo. Kingpin ya Wajaluo ni Right Honorable Raila Amolo Odinga, na mwenye anaweza mtoa kingpin ni either Mama Gladys Wanga, Tom Ojienda ama Ochilo Ayacko. Hao ndio wako qualified kukuwa kingpin ya Wajaluo. Babu Owino, kama unataka kukuwa kingpin, resign hiyo post yako, ukuje hapa uchaguliwe mara mbili, tuone kama wewe ni kingpin. Hatutachezewa kipindi hapa. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga lazima aheshimiwe.
Wewe ule jamaa toa ile ngoma pale.
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga lazima aheshimiwe. Leo tumeona Kimani Ichung'wah akisema gavana wa Trans Nzoia anatembea wakati alikuwa huko Rift Valley, alikuwa regional commissioner, alikuwa anajua mali wa Kenya walikuwa naenda. Hiyo ni ukweli mtupu. Walikuwa na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua wakati alikuwa kwa serikali hakukuwa watu walikuwa wanapotea, hakukuwa anasema watu wanaenda wapi. Sasa yuko serikalini, anajua mpaka nyumba yenye watu wanapelekwa. Mbona hatutazituambie na tuende huko tutoe hao vijana? Wacha kucheza na maisha ya vijana, Rigathi Gachagua. It is high time we tell you the truth. Baba, ukitoka uongozini mwenye utatuambia kama ni Gladys Wanga, kama ni Tom Ojienda, kama ni Ochilo Ayacko, juu Orengo mtaenda na yeye. Wakati hao watu watatu ndio tutachagua kingpin. Asanteni sana.
Kingpin hawachaguangi bwana.